Exclusive kupitia Rick Media, niko na Mr. T, mzee wa sound. Niaje bro?
Shwari kabisa.
Kama kawa.
Kabisa.
E bana, tumetoka kuangalia ngoma za Darassa hapo pia na kuzisikiliza ngoma tatu Relax leo pamoja na Ayako Wapi. Vipi, unaonaje kati ya hizo ngoma zote tatu, ngoma ipi ambayo umeona imefunika zote?
Siwezi kusema ngoma ipi imefunika zote, lakini nachoona kila ngoma iko na uzuri wake kutokana na jinsi idea yake ilivyo na jinsi ilivyotengenezwa. So naona kila ngoma ina uzuri wake.
Mr. T-Touch ni moja kati ya producer ambaye umefanya kazi na Darassa. Unafikiri ugumu wa kufanya kazi na Darassa uko wapi?
Ugumu mimi sidhani, kwa sababu Darassa ni msanii mwenye kipaji na anaelewa anachokifanya. So mara nyingi arrangement yake mwenyewe kwanza anaimaliza kabla wewe hujafikiria kufanya kitu, tayari ile mipito yake inakupa kitu cha kuweza kukifanya kwenye ngoma. So inakuwaga easy. Sema tu kutafuta idea ya beat na nini huwaga shida, lakini jamaa anajua. Yeah.
Unajua sana.
Sawa.
Ni Mr. T-Touch ni moja kati ya producer ambaye ana sound fulani vya kipekee yake. Pia kuna baadhi ya maproducers ambao unawafua pale kupitia uwezo wako, pia kupitia Touch Sounds naona unawafua pale. Unafikiri maproducers wa Bongo ni kitu gani ambacho wanamisi?
Sidhani kama kuna kitu anamisi, lakini kitu kikubwa anachokiona ambacho hata mimi kinanikwaza ni sampling zimekuwa nyingi sana. Yaani unasikia kopo hii afu unasikia kuna kopo nyingine Nigeria zinafanana. Hicho ni kitu ambacho kinaharibu sana credit ya mziki. Kwa sababu hao wasanii wakitoka, kwa mfano wakipata show kama Nigeria, wakienda kuperform, hawezi kuona creativity yetu kwa sababu sisi tuna sound yetu pia. Kwa hiyo ni bora tukapiga kopo ambazo huwezi kuzisikia popote duniani. Yaani ndio hicho kitu kingine ambacho mimi kama mimi naweza sema kwamba najivunia. Sijisifii, lakini kwamba nikipiga kopo yangu huwezi kuisikia kokote duniani. Yaani sehemu ya kwanza kuisikia utaisikia kwangu na itaishia kwangu. Kwa sababu sifanyi kitu kwa sababu ya kusikia kitu fulani, nafanya kitu kwa ubunifu wa kitu ambacho nakisikia muda ule. Yaani kitu ambacho kinanipa feeling kukifanya. So hicho tu, lakini mimi naona hakuna kinacho miss zaidi ya hicho.
Mr. T-Touch, Young D ni msanii ambaye unamfahamu. Baada ya kutoka Maximilian akaja kwako pale akawa chini yako, lakini baadaye tukaona kama vile kuna kona nyingi, kama vile mkataba si ndio hivyo nini, imekaaje hii?
Ni makubaliano tu ya kikazi. Mimi na D hatuna ugomvi, hatuna kitu chochote ambacho ni tofauti. Ni makubaliano tu ya kikazi, kama tulivyokubaliana kufanya na ndio jinsi hivyo hivyo. Kama umesikia hata ngoma zake nyingi bado anatoa pale. Kwa hiyo ni issue tu za kibiashara, lakini sio beef sana.
Zile mambo za Young D na AMBER LULU kupigana pigana pale studio, mara nyingi ulikuwa unakuwepo au ulikuwa tu unakuta tu hivyo?
Kuna muda ambao nilikuwa nakuwepo, lakini muda mwingine nakuwa sipo, nasikia tu. Sasa si au mambo ya kibinadamu tena huwezi kuingilia kwa sababu huwezi jua watu wanakwazana nini na vitu kama hivyo, na huwezi kusema kwamba no msikumbana, watu wanaweza kukutana sehemu yoyote wakafanyana kitu kibaya. So ni issue zao wenyewe, yani kuingilia ni ngumu sana.
Sure. Mr. T-Touch, pia kuna hii hapa karibuni ulikuwa umeingia pia kwenye music pia maproducers wengi tunaona pia mbali na kuproduce pia wanaingia kwenye kuimba kama Mesen Selekta, pia T-Touch tunaona naye kaingia naimba, inakuwaje, ni mwendelezo ama?
Mwendelezo lazima uwepo. Zile ni project ambazo zitakuwa zinatoka, sema hatutoi kama hivyo, yani tu tumekamia, yani kama ni moja ya burudani kwa sababu tumezaliwa kwenye mziki, tunafanya mziki. Kwa hiyo kila kinachohusiana na mziki si kinatuhusu. Kwa hiyo kama hata Mungu akwambia kama una uwezo wa kufanya vitu fanya, kama umepewa uwezo fanya, ili uonyeshe ni nini uko nacho, kwa sababu kipaji sio kila mtu amepewa. Kwa hiyo wafurahishe wale ambao hawajapewa na wenyewe wana fani zao nyingine, waone kweli wewe ni mtu wa kazi na unafanya kazi kubwa. Kwa hiyo kila unachoweza kukifanya kifanye kijana. Yaani hiyo ni njia moja ya kusuccess, kwa sababu wewe unakuwa unakuwa una hofu, unasema nini, uoga wako ndo Umaskini wako. Kwa hiyo huwezi jua. Kwa hiyo sisi tunafanya inapotokea nafasi hivyo. Kama tunabanwa na kazi za watu na yeah.
Tutegemee nini sasa hivi kutoka kwa Mr. T?
Sasa kuna vitu vikubwa sana. Hivi karibuni nitatambulisha wasanii wangu wapya ambapo bado sijapata jina wako kama wanne hivi kwa ajili ya kuanza kuwapush. Ni wasanii wapya kabisa. So nadhani sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya kufanya video na nini nini. Baada ya muda soon nitawa release. Hivyo ni vitu vikubwa na project nyingine zinaendelea kama kawaida.
Shukrani sana.
Asante sana.